Sio kumuuzi, maana kuna sio kumbuguzi, yani kutokuvunja sheria. Kwa mfano mtu kutumia tunasema defamatory statement attacking, yani lugha ya kumdhalilisha mtu, unamshambulia kwa maneno. Sheria imekataza kwamba una uhuru wa kusema, lakini hutaki kunidhalilisha mimi, hutaki kunitusi mimi, hutaki kuingilia faragha zangu. Una haki ya kusema, lakini usiingilie faragha zangu bila kibali changu. Kwa hiyo utakaposikia faragha zangu ukasema kwa fulani bila idhini yangu, tayari ni issue nyingi.
Kwa nije niombe idhini kwa bwana, nataka nikakuseme
Huwezi ukasema bila idhini yangu.
Bantu.
Uniruhusu mimi nikakuseme bana.
Sasa si ni faragha yangu?
Yeah, naelewa.
Sasa wewe unanisemea habari zangu mie ili hali hazikwenda kwambia nithibitishie bwana. Ukishindwa kuthibitisha maana umesema uongo.
Ukishindwa kuthibitisha ni kosa
Kwa uongo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na umewaambia
kwa sheria.
Rahul.
watu aina fulani, umewachochea.
Rahul, nakuasa mdogo wangu.
Kwa hiyo tunaingia kwenye uchochezi hapo.
Kwamba
Faragha zangu kaa na mimi vizuri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.